Bibi Titi Mohamed alizaliwa mwezi Juni mwaka 1926 na kufariki mwezi Juni tarehe 5 mwaka 2002. Alikuwa ni Mtanzania mwanasiasa mwenye imani ya Kiislamu. Alipendelea sana kujiita mpigania uhuru, aliyekuwa rafiki mkubwa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Historia yake inaanza na kabila lake ambalo ni Matumbi. Akiwa na umri mdogo alionyesha upeo mkubwa, lakini baba yake aligoma kabisa kumpeleka shuleni kwa sababu alihofia kuterereka kwa imani ya Kiislamu ya binti yake. Mara baada ya kifo cha babake, mamake akaamua kumpeleka mwanaye shule, kwani aliuona na kutambua umuhimu wa elimu kwa mabinti na wanawake kwa ujumla. Ndoa yake ya kwanza haikudumu sana, kwani aliolewa akiwa na umri mdogo wa miaka 18, ambayo ni miaka midogo, na ndoa hii ilimzalia mtoto mmoja tu. Mwanaume alikuwa ni mtu mzima sana ikilinganishwa na umri wa Bibi Titi Mohamed. Na binti aliyezaliwa kama tunda au zao la ndoa hii aliitwa Halima. Na huyu Halima katika kukua kwake hakutakiwa kukatisha masomo popote pale kwa kisingizio cha ndoa. Alitakiwa amalize masomo na mengineyo ndiyo yafate na yaendelee. Bibi Titi aliolewa mara mbili zaidi na kuachika kwa talaka na wanaume hao wote wawili kwa nyakati tofauti. Nyota ya Bibi Titi katika siasa ilianza kung'aa miaka 1950 pale alipokuwa akijihusisha kwenye ngoma na kuimba hapa na pale. Mara baada ya vita ya pili ya dunia akaanza kuwa karibu na wanasiasa na wanaharakati wenye malengo ya kutafuta uhuru wa Tanzania. Alikuja kufahamiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwanaharakati, hasa baada ya kuanzisha chama cha TANU mwaka wa 1954. Aliyemtambulisha Bibi Titi kwa Nyerere alikuwa ni dereva wa gari la familia, na tangu hapo urafiki na ukaribu wao ukazidi kukua, na harakati zikamfanya apate nafasi ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania mwaka 1955, ambapo UWT kilikuwa ni chama cha umoja wa wanawake na ni kama kilikuwa ni tawi la TANU. Mafanikio yake yalionekana hasa UWT ilipoweza kusajili wanawake 5,000 ndani ya muda wa miezi mitatu tu. Amekuwa na mchango mkubwa katika mambo mengi muhimu ya siasa, hasa katiba, na alishawahi kuhudumu kama mbunge na waziri katika serikali ya Nyerere. Kuporomoka kisiasa kulianza mwaka 1965 mara baada ya kupoteza nafasi yake ya ubunge, na mwaka 1967 akaamua kujiuzuru nyadhifa kadhaa katika chama cha TANU. Azimio la Arusha halikuwa rafiki kwake na alilipinga vilivyo, haswa sera kadhaa zilizokuwa zinamgandamiza mwanamke kiuchumi. Mwaka 1969 Bibi Titi aliingia katika matatizo makubwa pamoja na aliyekuwa waziri wa kazi kwa wakati huo, ndugu Michael Kamaliza. Walikamatwa na kushtakiwa kama wahaini kwamba walikuwa wanapanga mikakati ya kupindua nchi ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kukamatwa huku kulihusisha wanasiasa wengine na maafisa wa jeshi, iliyopelekea idadi yao kwa ujumla kuwa watu 7, huku mwanamke akiwa ni Bibi Titi pekee. Alipewa kifungo cha nyumbani ambapo hakuruhusiwa kutoka, na baadaye alipelekwa mahakamani ambapo alihukumiwa kifungo cha maisha. Kipindi chote cha kesi yake, marafiki wake ndani ya chama chake walimtenga na kumkataa kabisa, na hata marafiki wake wa karibu walifanya hivyo. Mumewe naye aliamua kumwacha baada ya hukumu kutoka na kuwa peke yake katika kazi hii. Miaka miwili mbele alitoka kwa msamaha wa rais, akapotea kabisa katika maisha ya siasa ya Tanzania. Maisha yake yakahamia Afrika ya Kusini na kuendelea na shughuli zake nyingine kabisa. Na alikuja kufariki mwaka 2000 katika hospitali iliyoitwa Netcare ya huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mwaka 1991 Wakati Tanzania inasherehekea miaka 30 ya uhuru, Bibi Titi Mohamed alitokea kwenye magazeti kama mpigania uhuru shupavu. Katika kumkumbuka, moja ya barabara ndani ya jiji la Dar es Salaam imepewa jina lake. Na hiyo ndiyo mwisho wa historia ya Bibi Titi, mwanasiasa aliyekuwa mpambanaji. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata story kibao. Na mimi msomaji wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook.